Tunasema namna gani?
Inasoma ngapi?
Naona kama ina blink. Hiki mimi sijawahi kuitumia, naona kinakaa tofauti.
Sasa ni vizuri ungekuwa na kipimo chako ambao unakijua vizuri, au kwa sababu betri umewaka sana huko.
Betri hazina shida, mimi naziachaga sana zile zangu.
Zina uzoefu wa kukaa muda gani betri haija?
Mimi sikumbuki mara mwisho kubadilisha, inachukua hata miezi miwili mitatu. Ni betri mimi sina tatizo nalo sana. Au tulete betri nyingine. Ngoja kesho Mungu akipenda nitakupitishia betri nyingine. Ninazo maana. Tena jana kutoka hapa niliziona.
Hivi vyote vitupe kwenye dustbin hii, korokoro yote. Mgonjwa anaendeleaje huko?
Kama mgonjwa anaendelea vizuri, ila kuna stori kali. Jana bwana, shangazi yangu ambaye ni kaka dada yake kaniambia, bwana, hebu nimeambiwa nimpigie simu huyu mtu, mpigie,
Maisha. Mm. Mm.
ni mganga kumbe. Sababu mimi nakuja kile na mambo yangu hapa, na nimeambiwa nyinyi kidogo mna tofauti, mmetengeza mazingira.
Eh.
Niambia shangazi, maswali umeyasikia? Anasema sasa hivi liwalo na liwe, njoo.
Mm.
Sasa ikabidi mimi nitumie busara. Jirani pale kuna msikiti, nikamfuata imamu,
Mm.
nikamwambia Imamu yataka twende nyumbani ukafanye dua bwana na mzee, kuna vijana wake kwenye gari na wewe. Ambaye imamu ni kama anajulikana hivi. Kwa hiyo alipofika yule bibie yuko pale na mzee na watu wa familia, ambaye bwana, nimetoka msikitini hapo, imamu na kikosi chake wasio kufanya dua mzee bwana. Basi imamu akaanza akaanza akaanza, na yule bwana alikuwa ashatengeneza mazingira, sasa tuleteni mbuzi, tutaka kondoo, tupige kichinjo cha maana. Ah, yule mama alipata tabu, anasikia kondoo huku mara, jamani, sisi tunaenda kuchinja, na mimi niwaambia kisomo tunaenda, kuna kuchinja, basi ana haha, mara anaenda na mwanaye, mara anamtuma mwanaye akaone kuna nini, mara hivi.
Eh.
Kaka kile kisomo kimeanza mchana mpaka saa 11, kimemshughulisha sana. Kuna kijana pia nyumbani anamwita, njoo njoo, walifanya dua na nini kingine, mbona uko unaenda nyuma kule, wamefanyaje kule nyuma? Akaambia sijui, mimi nilikuwa niko huku. Basi kaenda kuangalia nyuma kumefanyaje. Sasa bwana wamefanya kisomo, wakachinja kondoo wao, kichwa kile kikachomwa moto, yaani wafanya mambo wanajua wenyewe. Ah, akapata tabu sana.